Makamanda peoples, jamani, tunafahamiana vizuri. Wakati Mheshimiwa Rais anapanda kwenye gari, niongee maneno mawili ya msingi sana. Kwa ufupi na kwa haraka ni kwamba tumebakiza siku 3 kwenda kwenye kura, kupiga kura za uchaguzi mkuu. Sawa sawa. Tuna kata zetu ambazo zilipata shida, tulihangaika nazo jana na leo. Kuna namna ambayo inafanyika ya kutaka kudhulumu kata zetu. Tunasema msimamizi wa uchaguzi mahali popote ulipo, tunahitaji kata iliyobaki irudi mikononi mwetu, maana kuna mchezo unafanyika. Tofauti na hapo hatutamaliza salama. Hilo ni la kwanza. Swala la pili, tunapokwenda kupiga kura, hakikisha wakala wetu anakuwa salama. Kuna watu wamekaa kikao jana na juzi kwa ajili ya kuwateka mawakala pamoja na kuwateka baadhi ya madiwani ili waonekane hawajakuwepo kwenye mchakato wa kupigiwa kura. Tunasema hivi, wewe uliyejipanga kumteka diwani au uliyejipanga kumteka wakala, ukijaribu, sisi hatuchezi na wewe. Tumejipanga vizuri. Maneno mepesi kwenye wakati mgumu hayafai. Maneno mepesi kwenye wakati mgumu hayafai. Tunachosema, atakayejaribu kumgusa au kufanya jaribio lolote la kumteka au kumficha wakala wa CHADEMA, yeye na jopo lake na familia yake na popote tutakula naye. Yaani hii hatuchezi. Kwa Kahama CHADEMA kura zimeshatosha, kwa madiwani, kwa mbunge na kwa rais zimeshatosha. Tuone mchezo unafanyika. Kahama itakuwa ya kwanza kuharibika. Hatuwezi kusema tunatengeneza amani kwenye machafuko. Amani inatengenezwa na machafuko yanatengenezwa. Sasa sisi tupige kura, wewe ulete ujuaji, au tunakwenda kuwapeleka mawakala vituoni, wewe ulete cha kuleta. Wananchi wote tuwe pamoja, pamoja na jeshi letu la CHADEMA. Tutakachokifanya mtahadithia duniani. Nimemaliza. Naomba ujipige kura, tulinde kura zetu, tuwe pamoja, tuhakikishe tunatangazwa, haijalishi ni muda gani. Sawa sawa makamanda? Ya kwangu ndio hayo. Mungu awabariki.
Hakuna kurudi nyuma, mabegani.